Mijadala ambayo tunaangazia leo, State House imebadilishwa ndiyo campaign podium yake Rais Ruto. Affordable houses 40% tumeona zimepewa walimu, Harambee Stars na polisi. 40% tayari imekwenda. Nataka pesa zangu nirudishiwe leo. Kennedy Sankara, tuliambiwa hizi affordable houses na katwa mshahara zitapewa watu ambaye hawako. Sasa zinatumiwa kama njia ya kuhonga Wakenya ili wapigie kura hii chama ya Oti Williams.
Bram, unajua kama tu William Ruto, kama tu Oti Williams.
Yes.
William Ruto ni mtu anadhani Wakenya wote ni wajinga.
Aya.
Unajua nani ana kwao? Mtu alimuuliza swali simple.
Yeah.
Nani ana kwao?
Yeah.
Bram, una tax walimu.
Yes.
Una tax watu wana kazi kama kina Sankara hapa.
Yeah.
Tukinunua vitu bei zimeenda juu, VAT.
Yeah. Yeah.
Tunakusanya pesa William ajenge nyumba.
Ndiyo.
Wewe unajengea mtu nyumba na kuna barabara.
Hatuwezi geuza State House iwe mahali ya nyinyi UDA kucampaign. 100 million mlipatiana tu hivyo. Wakenya hawana pesa. Swala la pili, hizi affordable housing mlituambia watu wameregister, watu wamejaza maforms, watu wamefanya kila kitu. Sasa mnazitumia kuonga watu. Walimu waliongwa juzi na nyumba, Harambee Stars tuliona, polisi 40% tayari zimekwenda. Na mimi nakatwa mshahara, I want my money back. Ama niende kotini. Olang, can you start the procedure?
Unipatie instructions unaanza sasa.
Yes.
Unaona Bramwell,
Sioni.
Nasikia.
nyumba ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila mwanabinadamu, na ndio maana Rais William Ruto wakati alikuwa anapiga siasa zake alipromise kila Mkenya atakuwa na nyumba yenye ni decent, watu waache kuishi kwa slum, Bramwell.
President ni mzuri, ni watu wale wanamzunguka.
No, yeah, no, sisemi hivyo.
Ah, no.
Sijasema hivyo. Let me correct myself.
Yes.
President ni mbaya.
Yes.
Lakini advisors wake ni wabaya zaidi.
Zaidi.
Yeah, that is the point.
Shida ya hii serikali hapo Mwanza, hapo kuanzia mwanzo ilikuwa ni serikali ya kubahatisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunawaomba Wakenya wote waweze kwenda wakule ushuru yao, lakini wasiende bila akili.
Twende State House. Aya.
Wajue ya kwamba Ruto amefeili katika kazi. Hii ni wakati ya kukula na hiyo ni pesa ya ushuru yao.
Aya.